Tukianza moja kwa moja kwa kukusogezea zile habari motomoto. Habari kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa siku ya leo ambapo wekundu wa Msimbazi wanaenda kukipiga na Coastal Union. Na kabla sijaendelea na Simba, tumekubaliana kwamba no red card. Leo tunacheza vizuri. Right Steve, au wewe sio mwana Simba? Nimeona umevaa nyekundu. Nisikuchokoze.
Mbona hii hujaiona hii? Hii nyeusi. Mbona rangi moja tu hapa?
Nimeiona rangi nyekundu ndio iliyotawala zaidi.
Hii bwana ni jezi ya timu ya taifa ya Morocco.
Okay.
Ya, Morocco, timu ya taifa.
Ameamua kujitetea bwana.
Sio kujitetea, ni kweli.
Ehe.
Ukiangalia hapa logo naona ni Morocco hawa.
Okay.
Nimewapiga Morocco.
Haya, wana Morocco haya sasa. Ndio kuelekea katika mchezo wa leo bwana, msemaji wa Simba Sports Club kuna jina nilitaka kutaja. Ahmed Ali, nilitaka kukosea jina lake. Msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali ameweza kuzungumzia mchezo ambao unaenda kupigwa leo majira ya saa 1 kamili kwa saa za Dodoma, Tanzania. Simba watakipiga na Coastal.
Union.
Watakipiga bwana.
Wana Simba dhidi ya Coastal Union. Ahmed Ali, msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, amezungumza. Huyu hapa tumsikie.
Wachezaji wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Wapo wachache ambao bado wana majeraha na tutawakosa katika mchezo unaokuja, lakini sehemu kubwa ya kikosi chetu kiko vizuri kwa maana wachezaji na wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Tutaendelea kuikosa huduma ya Nixon Kibabage ambaye bado hajatengemaa sawa sawa, lakini tunakosa huduma ya Anthony Mligo akitumikia adhabu ya kadi nyekundu, pamoja na Ibrahim Jabar ambaye vile vile na yeye anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Mlinda mlango Kasali yeye ametengemaa na hata ukimwangalia mazoezini amefanya mazoezi fuli jana na leo. Maana yake ni kwamba ni jukumu la technical bench kuona kama wanaweza kumwamini kumpa mchezo dhidi ya Coast ama kama wanaweza kuendelea na Abel Hussein, yote ni kheri. Duchu amemaliza adhabu yake, amekosa tayari michezo miwili na ule ambao walitolewa jumla unakuwa ni mchezo wa tatu. Adhabu yake imemalizika na mechi inayofuata dhidi ya Coast atakuwa sehemu ya kikosi. Ya Coast hajaanza vizuri ligi msimu huu, kwenye mechi tatu nadhani amepata sare mechi moja tu. Alifungwa mechi ya kwanza na Mashujaa, amefungwa mechi na watu wengine Dar es Salaam hapa, akaenda akapata sare nyumbani kwao. Kwa hiyo katika mechi tatu amekusanya alama moja pekee. Si mwanzo mzuri, lakini si matokeo ya kumbeza. Mara nyingi timu ikisha pigwa pigwa namna hiyo huwa inaongeza umakini katika mechi inayokuja.
Haya bwana, ni semaji hilo.
Anajiita semaji la CAF. Ahmed Ali ameweza kuzungumza kuelekea mchezo wao wa siku ya leo majira ya saa 1 kamili za usiku, ambako wao watakutana dhidi ya kikosi cha Coastal Union Wanamangush kutokea pale jijini Tanga.
Wacha.
Ameweza kueleza baadhi ya nyota ambao Simba wanawakosa, na tunajua Jabal pamoja naye Mligo bado, lakini kwa Duchu anarejea bwana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuonyeshwa kadi katika mchezo wa kwanza.
Duchu.
Kwa hiyo michezo miwili ameshaikosa. Mchezo huu mchezo wa kwanza ambao aliukosa, ambao alitolewa, mchezo wa pili na huu sasa hivi manake inakuwa ni michezo mitatu. Kwa hiyo Duchu, mashabiki wa Simba wataenda kumuona akirejea. Kocha anaweza mchezo wa leo akaamua kuanza naye, lakini kwa upande wa Jabal bado kurejea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku pia naye wachezaji wengine ambao wameweza kuwataja hapo ambao watakosekana kwenye mchezo, lakini pia ambao wataendelea kuwepo katika mchezo wa Simba. Lakini amewazungumzia hapa Coastal Union. Amesema moja kati ya timu ambayo haijaanza vizuri kwenye michuano manake ni Coastal Union. Ina alama moja mpaka sasa hivi ambayo ilitoa sare mchezo mmoja pale katika uwanja wao dhidi ya TRA.
Okay.
Manake kwa ukiangalia sasa kiujumla sio timu ambayo imeanza vizuri michuano wa NBC. Kwa hiyo katika mchezo wa siku ya leo wanaenda kuhitaji zaidi kupush kuhakikisha wanapata alama.
Okay.
Kwa hiyo lazima wapambane.
Inabidi wapambane sana.
Kwa hiyo Simba nao wanajua hicho kitu kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo inahitaji alama pia. Lakini kwenye makaratasi unamuona Simba akiwa zaidi juu ya Coastal Union. Tunaweza tukasema haya yote ambayo tunayazungumza, ujue watu wanasema Simba haipo vizuri, Simba haifanyi vizuri, lakini uhalisia Simba haifanyi vizuri kwa nani?
Yes.
Yaani Simba huyu ambaye tunamzungumza ndio hafanyi vizuri. Kwa timu gani ambazo hafanyi nazo vizuri? Miaka hii ya hivi karibuni ambako Yanga ameendelea kuonekana akidominate mpira wa Tanzania, Simba amekuwa ni timu tishio pia bado hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu huyu Simba ambaye tunasema hafanyi vizuri, angalia misimu yote ambayo anacheza anamaliza nafasi ya pili. Watu ambao tunaamini wanaenda wakachallenge naye wakampiku nafasi ile ya pili ambako tunasema ana kikosi kibovu, anashindwa kumpiku. Azam FC anashindwa kumpiku, Simba anamwacha Azam mbali. Angalia msimu uliopita, angalia msimu juzi pia Simba anamaliza nafasi ya pili, lakini huyo Azam ambaye tunazungumza hakumaliza nafasi ya pili, ameenda kumaliza nafasi ya tatu. Twende kimataifa pia bado wanaonekana wakiendelea kupambana. Msimu ambao Simba alionekana kwamba sio timu ambayo inacheza vizuri, ndio msimu ambao alifika fainali pia kombe la shirikisho barani Afrika.
Kufanya vizuri.
Watu wanaweza kuwa na kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao naenda kuushuhudia. Mimi kwa upande wangu ukisema nitoe prediction, nampa moja kwa moja Simba kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha, kwa sababu katika michezo 10 ambayo ameshacheza mpaka sasa Simba pamoja na kikosi cha Coastal Union, Simba amefanikiwa kuwa anadominate michezo mingi kuliko Coastal Union. Union amepata sare 2 kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara, hajawahi kupata ushindi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay.
Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu namuona Simba akienda kuibuka na ushindi zaidi.
Sawa, nipite na ujumbe wake. Rais wao anasema, okay, anasema yeye ni Baba Nurat, mfuga kanga wa Chanika Lubakaya. Anasema Simba leo lolote anasema Simba leo lolote liwakute. Nawatakia kila laheri Yanga hapo kesho inshallah.
Bana, sio ndio yeye, kwa sababu kuna moja kati ya majina ambayo miaka nyuma nilikuwa nikisikiliza redio na nasikia akitajwa zaidi kwenye kutuma ujumbe mfupi, ilikuwa ni jina la Baba Nulati Mfuganjiwa.
Okay, inawezekana ndio mwenyewe.
Yani kuna siku moja tulikuwa tumepewa challenge, tajeni majina ya watu ambao walikuwa wanaongoza kutuma ujumbe mfupi kipindi tupo chuo. Kama mnafuatilia redio, tajeni majina ambayo alikuwa anaongoza kutuma ujumbe mfupi ambaye anajulikana.
Yanajulikana.
Kati ya jina ambalo lilitajwa sana ni la Baba Nulati Mfuganjiwa. Sasa sijajua ndo yeye huyu
Baba Nurat ni wewe huyu huyu.
ama ra.
Margaret anasema Kolo anacheza saa ngapi?
Simba bwana anacheza saa 1.
Anacheza saa 1.
Simba anacheza saa 1.
Simba anacheza saa 1. Sawa. Sada Amir anasema asante kwa uchambuzi mzuri, Mungu awabariki.
Amina.
Amina inshallah. Dennis anasema Simba leo sare mbele ya Coast by Jafari Mungi na Mzee Showari, tunawafuatilia kwa umakini.
Inshallah.
Asante sana Dennis. Dennis ndo aliniambia atanitumia hela wasipotoka na red card.
Hiyo asubuhi kesho sindapata hela chochote katika hiyo hela, au nakupigania bure ndugu yangu.
Okay. Hiyo ni muhimu. 50 kwa 50. Haji anasema Simba ni Simba tu, hatoki mtu. Asha anasema Simba bingwa bila kubebwa. Hizi ndio comment ambazo mimi nazitaka za wana Simba. Hizi ndio zenyewe. Na mwingine hapa anasema hata ufanyeje Simba 3 na naitakia ushindi Simba leo. Haya, nani huyu? Anakwenda kwa jina la Ramadhan. Asante sana Ramadhani kwa ujumbe wako. Anasema Simba leo lazima ashinde.
Ushindi lazima kwa Simba.
Hivi ndio vitu tunavyovitaka.
Mashabiki wanatamba, na unajua hizi Simba na Yanga zinakuwa na mashabiki hawa wengi ambao tunawazungumza ni kwa sababu ya kuchukua ubingwa. Yani wangekuwa wachukua ubingwa kwa hii miaka ya nyuma, maana yake tusingeona hiki ambacho kinaonekana sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo sababu kubwa mojawapo ambayo inawapelekea Simba kuonekana wana mashabiki wengi, Yanga inaonekana na mashabiki wengi, mojawapo ni kwa sababu ya kuchukua ubingwa.
Okay. Na jamani, tumetoka kujibu hili swali. Anauliza Simba wanacheza saa ngapi? Saa 1. Haya, mjukuu wa Musa anasema Salome, haki ya Mungu, Simba inashinda, isiposhinda nakupa 50,000. Steve, naomba unitunzie kumbukumbu.
Lisiti ayo inaweka kupa kazi ngumu.
Hiyo 50,000 yake hataki tu ichukue. Bora yule wa kadi nyekundu.
Yani.
Ila huyo ya Simba afungwe.
Ehe. Huyu.
Hiyo 50,000 yake umeikosa ndugu yangu.
Ah, haya.
Kwa ninachokiona Simba ndo mechi yao ya kwanza rudi nyumbani.
Ameamua tu kuninyima eh.
Huyo ameamua kukunyima 50,000.
Sawa sawa sawa.
Labda aseme magoli. Mpatane kwenye magoli. Bwana Simba asipofunga magoli mangapi?
Kwamba ehe.
Ndakupa shilingi ngapi? Unaweza ukaokota.
Sawa sawa. Dakika ni 15 zimeondoka baada ya kugonga 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ehe, Steve, msemaji wa klabu inayocheza na Simba vipi, Coastal Union? Ana lolote la kusema? Au ehe.
Coastal Union bwana, ngoja tuwasikie pia kama walizungumza kuelekea mchezo huu, lakini
Ndio. Mbona unacheka?
ujue Coastal Union pia walizungumza, lakini mimi nilichopenda ni mashabiki wa Simba.
Ehe. Okay.
Mashabiki wa Simba wamelalamika bwana. Wanasema msemaji wa Simba kwa nini amseme Dumbia?
One. Haya sasa. Kina Tomaso tuko hapa.
Tumsikie hapa Kisugu. Yeye amezungumza bwana. Huyu msemaji wa nani, kwa nini amseme Dumbia?
Simba wote. Unajua kwa nini wamekuwa Simba?
Wangapi hivi?
Watano.
Watano.
Mimi mtoto wangu kila akiniuzi namwambia angalia sura baya kaa Yanga. Mimi watoto wangu wote Simba. Wote. Unajua kwa nini wamekuwa Simba?
Wangapi hivi?
Watano.
Watano.
Mimi mtoto wangu kila akiniuzi namwambia angalia sura baya kaa Yanga.
Hey!
Mentality yake kumbe inajengeka Yanga kitu akikuwa anakichukia. Wala usitumie nguvu nyingi mtu kumpeleka Simba. Kwa hiyo maana yangu haya maneno tunayozungumza Jadu yanafika. Tunapokwenda kumzungumzia vibaya Dumbia, sisi wana Simba anapokea.
Na leo nimeona msemaji wa Coastal Union amesema mkitaka mfurushe kesho mchezesheni, mabegi mnampelekea airport anaondoka, sio on target. Hata kushika tu mpira ama kuugusa hata ugusa.
Msemaji wa Coast huyo.
Sasa ni mchomvu Diego.
Zima mic nikwambie. Umeshazima?
Bado.
Zima. Umeshazima tayari? Yeye mwenyewe Simba yule.
Mangushi yule.
Anasema mdomoni.
Mangushi yule.
Mzigo.
Wewe ushe kumwona ana kadi?
Hii usitoe, zima mic.
Ushe kumwona ana kadi namba ngapi?
Si Diego?
Ana kadi namba ngapi?
Si Diego?
Kadi yake namba ngapi?
Si kuharibu ugali wa watu. Lakini namwambia Diego kesho yawezekana Mungu ikimpendeza na kocha wa Simba akamua Steven Barker kumweka striker Labori Dumbia, wallahi kesho anaweza kwenda kupiga kichwa watu wanaweka pale.
Kesho ikimpendeza Mungu, kocha wa Simba kaamua kumpanga. Sio kesho tena, dakika chache zilizobaki.
Kesho imefika.
Watu wanasema weka pale. Kwambia umezima maiki.
Hii usiipeleke.
Zimie maiki nikwambie.
Kwa nizime mic nikwambie.
Zima maiki kwanza. Zima maiki nikwambie.
Nishazima. We niambie, nishazima.
Nakwambia Dumbia leo.
Ehe.
Leo anaweza akatupia.
Afanye mawonders maana da watu wamezidi bwana. Watu wamezidi.
Anakwambia hebu kama kocha akaamua kumpanga Dumbia na Mungu akabariki, Dumbia anatupia.
Ehe. Mambo safi. Alafu unajua cha kushangaza leo, siku ya leo mashabiki wako upande wa Dumbia wengi.
Na Dumbia bwana ni moja kati ya wachezaji ambao watu hawakifahamu.
Ndio?
Msimu uliopita akiwa pale kwao Mali alifunga goli 17.
Hallelujah.
Kwa hiyo kufunga kwake sio jambo gumu. Asubuhi nilisema hapa Dumbia alikuwa anajifunza Kiswahili tu.
Okay.
Kiswahili sasa hivi nasikia anaendelea kukianza kukimata. Kwa hiyo akishajua Kiswahili mambo yatakuwa burudani.
Mambo burudani.
Mashabiki wa Simba wataenda kushuhudia magoli tu.
Okay. Waanze kufuta kauli zao.
Waanze kufuta kauli zao. Kwa hiyo tusubiri tuone bwana. Mashabiki wa Simba pia wamekuwa wakitamba kuelekea mchezo wa siku ya leo, na zimebaki dakika chache kutoka hivi sasa timu hizi ziweze kushuka dimbani. Hapa nawazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kikosi cha Coastal Union. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba kuna mchezo ambao unaendelea.
Okay.
Yes, kuna mchezo ambao unaendelea. Umeanza saa 10 kamili. Ambako hapa ngoja kwanza niangalie hapa mambo yapo vipi mpaka sasa hivi kwenye mchezo huo ambao unaendelea kati ya Mashujaa na Kagera Sugar.
Okay. Okay.
Haya sasa, wakati ukiwa unaendelea nipite na comment ya Pachanis anasema Dumbia ana lake leo. Dennis anasema dada wewe andaa namba nitatuma kama wakikosa kadi nyekundu, by Jafari Mungi na Mzee Shuari. Pascal anasema Simba saa ngapi? Simba ni saa 1 kamili usiku. Isaya anasema mimi naiombea tu Simba kadi nyekundu. Charles anasema Charles Sangu naitakia Simba ushindi wa goli 5. Okay. Brighton anasema habari zenu hapo studio. Habari zetu ni njema kabisa. Anasema nawasikiliza vizuri, niko Kenya. Asante sana Brighton kutoka pale Kenya. Pascal anasema dada, Simba inacheza saa ngapi? Saa 1 kamili. Asha anasema wata hajamalizia. Ehe.
Yes, mchezo ambao unaendelea ni kati ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar, na vikosi vilikuwa vishatoka, timu ambazo zimeanza ambaye hajapata bado ni kwamba Musa Malik kwa kikosi cha Mashujaa, golikipa amekaa pale langoni, lakini Abdul Mangalo, Mpoki Mwakinyuke yupo, Harun Lwalwatwa yupo pale, Samuel Onditi, Christopher Ngushi, Crispin Ngushi, Saidi Nation, Simon Madeleke, Fadhil Mihambo, Michael Joseph pamoja na Hija Shamte. Hiki ni kikosi cha Mashujaa ambacho kimeanza katika mchezo wa leo. Yusuf Mkopi, Yusufu Kakoko yupo benchi na wachezaji wengine. Kocha Amani Josia akiwa anaendelea kukiongoza kikosi cha Mashujaa.
Okay.
Mashujaa wakiwa wenyeji wa mchezo huu. Upande wa Kagera Sugar wakiongozwa na kocha Juma Kaseja, mmoja kati ya magolikipa bora sana ambao wamewahi kupita kwenye ardhi ya Tanzania. Golini yupo Adam Oseja, Andrea Vincent, Robert Matias, Masanja Jesto, Naku James, Dickson Muhilu, Abubakari Sebastian, pamoja na Daudi Milandu, Fredi Tangaro, Evastus Jali na Mudasili Saidi. Hicho ni kikosi cha Kagera Sugar ambacho pia kimeanza katika mchezo wa leo. Substitution, kuna baadhi ya nyota nawaona hapa, Saidi Kipao yupo, David Ruende, Andrea Mengi, Saleh Sef, Saidi Hamis, au ni baadhi ya nyota ambao wameanzia pale bench bwana kwenye mchezo ambao unaendelea mpaka sasa hivi katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Okay. Sawa sawa, mi niwatakie kila laheri, maanake wote wanapambania pointi.
Kila mmoja anahangaika kuhakikisha anakusanya pointi ili kuhakikisha anaendelea kusalia ligi kuu, na kama ana malengo ya kuchukua ubingwa pia nayo, kwa sababu timu hizi zinatofautiana malengo.
Okay.
Kuna baadhi ya
Kwa maana ya kwamba nikajua zote lengo lao ni moja.
no, kuna timu zinaanza ligi zinakwambia sisi malengo yetu kubakia ligi kuu.
Okay.
Kuna timu zinaanza ligi zinasema sisi malengo yetu twende top 4. Alafu kuna timu zina malengo ya kuchukua moja kwa moja ubingwa. Kwa hiyo pia malengo yanatofautiana.
Ubingwa, okay.
Kuna wengine wenyewe wanaanza ligi kwa lengo tu la kusema kwamba tumalize, tusishuke daraja, tubakie hapa hapa.
Tupo miongoni mwa wale walioko kwenye ligi.
Yes.
Sawa, Abel anasema, okay, anasema Abdi Abdi watching from Atlanta GA USA. Dada mtangazaji, Simba bingwa. Asante sana. Asha anasema Dumbia safari hii atatupa ubingwa. Amina inshallah Asha, na maombi yako yapokelewe na Mwenyezi Mungu akajibu kwa wakati sahihi kabisa, na wote waliomsema Dumbia wakapate kubadilisha maneno yao yawe maneno ya baraka. Yes, dakika 24 zimeondoka baada ya kugonga 10 kamili kwa saa za Dodoma, Tanzania. Vipi Steve, tunamalizana na Simba au bado tumewaganda kama kupe? Unajua katika michezo mikubwa huu ni mchezo mkubwa kwa siku ya leo eh?
Yes, ni mchezo mkubwa na mchezo ambao unavutia sana.
Okay.
Ulisema msemaji bwana wa Coastal Union alizungumza bwana jana.
Wa Coastal. Yeah.
Tumsikie hapa naye anasemaje.
Dakika 90. I'm so sure. Kwa sababu ni miongoni mwa mastreka wa kawaida ambao wanapatikana hapa nyumbani. Yaani wako wazao ambao wana uwezo kumzidi. Mpira mchezo wazi, unaonekana kwa macho tu shekhe. Wako wazao wengi ambao wana performance nzuri kumzidi huyo. Kwa hiyo kama wanamtafutia sababu ya kumrudisha kwao, kesho wampe namba.
Wampe namba kesho, hata touch moja hana, dakika 90 hiyo itaandikwa rekodi kesho. Mchezaji striker dakika 90 hana touch hata moja. Wenzake walikuwa wanacheza yeye anaogelea, yani kama vile alikuwa ardhini. Mimi nashukuru ndugu zangu.
Bwana msemaji wa Coastal Union Hussein Diego.
Okay.
Yes, Hussein Diego ameweza kuzungumza, na hapa alikuwa anamzungumzia mchezaji wa Simba Sports Club, namzungumzia Dumbia. Na ulimsikia Kisugu kule alizungumza baada ya kuambia bwana Diego, Hussein Diego kazungumza kwamba mchezaji wenu kesho hatagusa hata mpira mmoja.
Mchezaji wangu. Yeah.
Kisugu akalalamika akasema bwana kesho anatupia. Sasa leo tumeona sasa
Ndio.
mchezo karibia unaenda kwenda kuanza. Je, kocha Steve Barker ataamua kumpanga moja kwa moja ndugu yetu Dumbia?
Bado dakika chache.
Hicho nacho ndo kipengele ambacho kinaendelea kubakia, lakini kwa upande mwingine umemsikia hapa akizungumza kwamba anaweza asiguse hata tachi moja dakika zote 90, akawa yupo kama anaogelea.
Dakika zote 90.
Na akasema daraja la wachezaji kama Dumbia Tanzania wako wengi. Ujue haya maneno yanaweza yakampa nguvu Dumbia, lakini pia kama unakuwa ujue watu wanatofautiana kuyapokea mambo.
Kabisa. Yeah.
Kama anaweza kapokea jambo tofauti, yanaweza kumuangusha kabisa na kumuondoa mchezoni. Na hiki ambacho wanakitumia hao wasemaji ni kujaribu kupoteza concentration ya mchezaji, lakini pia timu kwa ujumla, kwamba kweli bwana akiingia, hata mashabiki pia akiingia anaweza touch ya kwanza mpira ukaenda kule, maana inazidi kumpoteza.
Yeah, yakampoteza. Okay.
Walichokizungumza kinaenda kutokea. Kwa hiyo haya maneno pia kwa timu zingine anazungumza kwa ajili ya kuendelea kuwaondoa wenzao katika mchezo. Kwa hiyo huyo msemaji ameweza kuzungumza hapo Diego kuhusiana na Dumbia, mchezo wa leo, yani mchezo ambao umeanza nje ya uwanja mapema.
Yanawapunguza nguvu. Okay. Aise. Haya, Brighton anasema mimi naamini Dumbia ataweka watu watashangaa leo. Mimi watu watashangaa leo. Mimi ni Tanzania. Isa anasema vipi kikosi cha Simba? Bado hakijatoka kikosi cha Simba, kwani kimetoka?
Bado mpaka saa 11 ndo huo, yani wanatoa lisali moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo unapiga mahesabu pale.
Okay. Isa, bado kikosi cha Simba hakijatoka, na kikitoka basi pita huko kwenye channel yetu tutawawekea hapo. Elias anasema nawapata vizuri nikiwa home Kigoma. Hivi leo watesekaji wanacheza saa ngapi? Nataka nikamwangalie Dumbia. Mmemwandama kijana wa watu.
Mwandama Dumbia.
Moto utawaka.
Ndo ujue umaarufu upo aina mbili.
Ehe.
Yani pale Simba kuna watu ambao wanapambana na wanafanya kazi kweli kweli kuisaidia timu yao ya Simba, lakini majina yao hayatajwi kama anavyotajwa Dumbia.
Okay.
Kwa hiyo sasa kuna mawili hapo. Wanasema unaweza ukazungumziwa kwa mawili, ukazungumziwa kwa mazuri ama ukazungumziwa kwa mabaya.
Okay. Ila kwa dunia tuliopo naona mabaya huwa yanashika kasi. Joseph anasema Simba nguvu moja leo, ushindi lazima. Asante sana Asha. Ramox anakuita hapo. Asha anafanya maombi jamani, Dumbia afunge. Haya, huyu anasema mjukuu wa Musa anasema Simba anashinda 3. Asante sana. Anasema wafungaji Gueye, Chama na Beki, tunza kumbukumbu. Goli la 4 hapo mweke Dumbia jamani. Huyo msimsahau, leo atafanya wonders.
Dumbia.
Peter anasema habari leo Dumbia atatupia mawili mwenyewe. Amina inshallah. Unajua maneno bwana wakati mwingine yanaumba, unachokisema kinatokea. Kwa hiyo tumnenee mazuri, atashinda tu na kila kitu kitakuwa sawa. Sisi mashabiki tunataka furaha na tunaamini wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye timu zetu wanatupatia furaha. Kwa hiyo tuwatie moyo. Penye ukweli tuwaambie, lakini penye kuwatia moyo tuwatie moyo. Mambo yaende.
Mambo yao burbur.